Miuno ya paka chongo, miuno ya paka kama vile paka wa mjumbe, kuna mtu asiyopenda? Lakini kwa yeye bado, kwa vigezo hivyo na masharti havijazingatiwa bado. Sasa Masha useme kwamba mimi binafsi siwezi kuishi bila wewe. Kwa ipi? Kwa lile egea? Eh? Nauliza au kwa punch bag zile? Hamna. Yupo mtu mwingine ambaye hapo kanaweza kusema hivyo, lakini sio Masha. Yeye ndo hawezi kuishi bila mimi. Anajua vizuri kuna vitu tofauti tofauti shehe. Kuna vitu vya hospitali na vya polini. Ana wadi 90 na kufa mmoja mrudi 99 au 89. Ndio jando zuri hilo. Ndio linomchokoza mtu. Kwa hiyo bado sana.
Kuna kiklipu ambacho kilikuwa kinaenea katika jiji la Insta katika sherehe pale ya mtoto wa Wolper, au sio? Ukiwa kama MC ulikuwa umetoka kwenda kumfuata Diamond pale, au sio? Na kuanza kumsifia. Before tulifahamu kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wakimpondea sana Diamond, Dr. Kumbuka, au sio? Ni kwamba uone Diamond hamko sawa, lakini pale ukaenda Diamond akaanza kukunjua roho, akaanza kukupa pesa, au sio? Maneno mengi na comment nyingi zikatoka kwamba Diamond hana roho mbaya, wewe ulikuwa unamwekea tu jealous mzee, lakini mzee akaweza kukupa pesa kiroho safi kinoma noma.
Wewe kunaona lini namuongelea Diamond? Nikumbushe kwa chochote shia kumwongelea Diamond.
Naona jambo Dr. Kumbuka
Nimekuuliza usiwe mfupi kaka shata za kungu. Nimekuuliza lini ushe kuona mimi namuongelea Diamond? Au nipe tu sababu au usiniambie tu siku fulani uzungumzia Diamond. Kwa mabaya kwa mazuri. Bro, this is time so ya kijinga kama hivyo ilivyokuwa. Unajua vizuri eh? Alafu mimi ndio nakwambia mimi tofauti na au su chawa papasi chawa su nani chawa cockroach utajua wenyewe. Mimi utofauti wangu uko mmoja. Sawa. Naongea afu maisha na daraja. You never know kesho utakuwa wapi. Lazima utengeneze ugali wako katika njia nzuri. Sawa. Kwa hiyo usiongee ukapitiliza, usiegemee ubavu mmoja tu. Hata angalau inataka balance hiyo kuna huko ndio iende. Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi, mimi katika maisha yangu ambacho kitu ambacho wengi hamkijui, sipendi kumuongelea mtu yote mabaya kwenye maisha yangu. Kwa sababu hata mimi pia ninaamini na mabaya mengi zaidi kuliko hata haya ambayo namuongelea mwenzangu. Kwa hiyo siwezi, hata ukiangalia tushindane kwenye mziki, tushindane kwenye mambo ya mema, lakini sio kuongelea na ubaya, sio kufikia kwenye hatua ya matusi. Kwa hiyo ilikuwa haki. Unaona vizuri. Alafu yeye kunitunza mimi, yeye msanii mkubwa. Mimi apeshi ya lolo, si ndio maana nimeenda au unayo? Maana mimi mkavu kasi kila wakati, ndio maana nimemfuata. Boss tajiri. Hela yangu mimi sasa na yeye au hela yako wewe sasa na yeye. Ana hela, ndio katoa. Kwa hiyo kama mimi nimemfuata, katoa kulingana kwamba yeye hela na hela. Ukishasikia boss lazima uswatuke. Lazima uchanduke kama pilipili aliota kwenye makaburi. Sasa ndio maana katoa. Kajua kwa sababu huyu mtu hakuja kufuata hela. Na mimi nimefuata hela kweli. Na kaitoa kweli.
tumeshuhudia kwamba Diamond sasa hivi yupo nominated BET, au sio? Na ilizuka kampeni kwamba kumtoa Diamond kwenye kipengele cha nominated pale BET, au sio? Wewe kama Dr. Kumbuka unalizungumziaje? Na of course kwamba jamani.
Dr. Kumbuka, kuna wakati ushawahi kusema kwamba hautajihusisha tena na masuala ya Harmonize kwa sababu ulikuwa unawasupport bila kukupa chochote, lakini alikuwa harudishi fadhila kwako. Lakini leo hii tumekuona umekuja hapa kwenye hii after party. Ni kwamba mmemaliza kabisa tofauti zenu au ni vipi?
Unajua kitu kimoja swali, mimi ndo baada maswali kama hayo sasa. Kuna maswali ya kiuandishi, maswali ya kuchokona. Alafu umbea hapa hata mtu anaongea umbea wote ndio mmekaa videvu kama supu za kongolo, mnaniangalia. Mchokonoeni mtu exclusive iende. Si mnataka nyinyi maboko. Unaona vizuri? Lakini kwa kitu kimoja, kitu ambacho kipo. Mimi katika maisha yangu sio mnafiki. Na siri moja mpaka naona nimekuwa hapa nimesema mimi sio mnafiki. Mimi ni mtu ambaye napenda sasa hivi napenda team support mziki mzuri ndo mimi. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukifanya mziki mzuri yoyote nitakusupport. Naona vizuri. Kwa hiyo na hilo sikupita swali lako kwamba mambo alishakuishaga. Unaona vizuri eh? Alishakuishaga, akakunjua roho safi na kitu ambacho ulisema kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua kwa sababu kumbuka alikuwa jembe langu, alikuwa ngangari yangu. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kikubwa. Kwa hiyo mtu wa mwanadamu siku zote akitambua na wanaume wao wanaweka na vinyongo, akishow love maisha mengine afanya nini? Inaendelea. Ndio maana uko hapa.
Nataka kufahamu ni nani ambaye alimuanza mwenzake kwamba okay, Dr. Kumbuka tuyamalize sasa, naona nataka tuwe vizuri kabisa. Ni nani ambaye alimuanza? Wewe ndio uliwapigia au wenyewe ndio walikupigia?
Wewe unahisi nini kikujibu?
Nataka kufahamu kwamba mliamaliza vipi yani.
Okay, sawa. Basi kumaliza kitu. Mimi ndo nili post na aka comment. So comment fresh. Tumeishi.
Vizuri.
Mwingine?
I'm not.
Okay, twenzetu. Mwijaku aliweza kusema kwamba alikuwa akimpondea Diamond na timu nzima pale katika mtandao wa Twitter.
Kumpondea Diamond atoke katika BET, au sio? Wewe kama Dr. Kumbuka, sasa hivi Diamond yupo katika anapeperusha bendera ya Bongo Flava kwenye upepo wa BET, au sio? Una nini cha kumwambia Diamond sasa hivi yupo katika tuzo ya BET?
Tunampongeza. Kwa nini simpongeze wakati kwamba ni mtu ambaye amekuwa yeye mwakilishi? Tuache uzalendo huu kusema timu hii timu hii. Inapotokea wakati wa kufika mtu anafanya kitu kizuri unampongeza, kwa sababu hata usipompongeza yeye itakuja kwa babako hiyo tuzo, au ya mahindi ya kuchoma au ya kuchemsha. Au kwenu mna tuzo hata kibakuli tu labda mlipewa, au ya mtungi tu labda kuwekea maji wazee wa zamani. Kwa hiyo ikifikia wakati iko hivyo, ndio maana nilikwambia kitu kimoja katika maisha yangu, sipendi kumzungumzia mtu vibaya. Yaani mimi mpaka ukiona mtu anamzungumzia vibaya basi mimi namzungumzia yeye, kalizungumzia na mimi nimemzungumzia vibaya. Lakini vivi no. Mimi napendaga mtu ambaye mimi napenda tu focus kwenye muziki. Tushindane au tena kwenye muziki. Sawa, wewe unamsupport nani, unamsupport huyu. Wewe unamsupport nani, unamsupport huyu. Tushindane kwenye muziki, sio kwa ubaya, sio kwa matusi wala sio kwa vijembe, hapana. Kwa muziki. Hivyo.
Dr. Kumbuka, sasa hivi mtandao wa Instagram umekuwa unatumika vizuri sana na kila mtu anatamani kuwa msemaji wa mtu, kwamba unasema kuna machawa siku hizi, kwamba kila mtu anatamani kuwa chawa wa msanii fulani. Sasa wewe ni comment gani au ni maoni gani ambayo ukiamka asubuhi ukaingia Insta ukakutana nayo na yanakuchukiza sana?
Zamani ilikuwaga kila kitu ukiingia asubuhi unakuta vitu maboko kibao unachukia. Ila kiukweli sasa ukikomaa, unaona vizuri ukikomaa, afu ukichukua kwamba ndio maisha yangu haya. Si nilitaka hela kwa njia hii, na siwezi kuepuka. Kwa hiyo mimi nasema kwenye maisha yangu kila kitu kwangu cha furaha tu. Sababu cha kunikera una. Zaidi tu labda utanisisitiza tu ni ukifanya unachokemea. Kwa ndio hivyo. Kwa mimi nashukuru.
Sasa hivi unajiita team support muziki mzuri.
Team support muziki mzuri.
Lakini hapo mwanzo watu walikuwa wanasema kwamba wewe ni team Konde Gang, kwamba ulikuwa unalipwa na nini, yani kama wewe sasa ukawa unatumika kushambulia timu zingine. Hii ina ukweli kiasi gani?
Sije kulipwa hata siku moja. Bro, mimi sije kulipwa hata siku moja. Alafu mapenzi ya kumsupport HARMONIZE, mapenzi ya kuisupport Konde Gang ni mapenzi yangu. Of course watu hatuwezi kukaa sehemu moja watu 200. Unaona vizuri eh? Kila mwanadamu anapaswa kupewa moyo. Sio kwamba ndio maana kwamba tofautisha mimi na wao makunguni wengine. Ninachoongea kitu kimoja kwamba sio wote tujazane sehemu moja. Haina maana. Wote wanafanya vizuri. Ukipata 50 wanakuchekea, wanakufurahia, na yule akipata 20 ndio watu mnasaidiana, mnakuwa kimziki. Kwa hiyo mimi ndio kwamba timu mziki mzuri. Yaani yoyote, yani kuanzia hapo sishangai kwamba kuna nimemwongelea ALIKIBA. Yaani mimi timu mziki mzuri.
Watu wanashindwa kutofautisha kati ya Dr. Kumbuka wa Insta na Dr. Kumbuka huyo ambaye tunamfahamu sisi hapa. Kwa ufupi kidogo, waambie wewe ni Dr. Kumbuka wa aina gani? Maana watu wanashindwa kuelewa Dr. Kumbuka wa Insta anakuwa ni wa moto kidogo, lakini Dr. Kumbuka ambaye sisi leo tumekutana naye hapa ni mtu ambaye anasupport muziki mzuri.
Watu wanaishi kwa kukariri, watu wanaishi kwa kukariri kwa sababu unamjua Dr. Kumbuka muongeaji tu anaongea hivyo. Hapana. Mimi na maisha maana ambayo naishi kama watu wengine. Maisha yangu naishi kama watu wengine ya kawaida sana, yani haya peche ya roro. Unaona vizuri? Mimi hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, riziki inapatikana. Dr. Kumbuka ni mtu ambaye anapiga sio kila mtu, anaongea kila mtu na anaweza kuongea kwa ustaarabu kimya akatulia kuliko hata wanaomjua mitandaoni.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tutegemee uwepo wako, utawahamasisha vipi wani watu wengine ambao wanaona Dr. Kumbuka hawezi kufanya lolote, labda walikuwa wanahisi hawezi kutokea leo katika after party ya HARMONIZE?
Ya mimi labda Konde kama Konde isitokee labda patika miezi mbili labda sipo. Ila kama nipo nakuja muda wote. Unaona vizuri, nakuja muda wowote. Nimekwambia sio huyu tu, mziki mzuri. Usishangae kesho nikutataji kwa lingine nimekaa. Maswali yakaisha, nishajibu leo. Kwa hiyo hivyo, mimi Konde Gang yuko moyoni, sawa eh? Team support mziki mzuri. Hivyo wasanii wote sasa hivi na support.
Kwa sasa hivi
Labda tuje kwenye swala la Dida. Ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida. Na Dida juzi tu amefunga ndoa. Unasemaje ili kuhusiana na wewe mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida?
Jambo zuri, ndoa ni neema ya Mwenyezi Mungu na nusu ya dini pia. Kwa hiyo nimeshukuru, kitu kizuri. Hata ukiangalia kwenye page yangu pia nilimpongeza kwa sababu ni neema. Sasa unaona manema kubwa na mashallah mume rumbata mtu mkubwa, kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi.
Kwa nini hukutokea?
Nini? Sikuwepo, nilikuwa Dubai. Yeah. Na kama ulisipatia comment nilikwambia post nilikwambia kwamba niko mbali, ila ningekuwa ningeenda.
Mwaliko vipi ulipata?
Yaani mimi familia sina shida ya mwaliko, mwaliko wa nini? Hata ningeenda kwa hamna mtu kunizuia, ila sikuwepo.
Lakini comments zinasema kwamba yeye kwa kuwa amefunga ndoa nyingi sana ni kwamba hatadumu katika hii ndoa aliyoifunga sasa hivi, ni kwamba kashaolewa mara nyingi kama mara tatu hivi.
Wewe kama umejua ameolewa mara tatu mara nne, sasa unaniuliza mimi wa nini?
Unalizungumziaje?
Eh? Mimi sijui kama isha kuolewa mara tatu, mimi najua ndio watu wake ya kwanza.
Oh yeah.
Ambao mimi nimemjua, mimi najua ndio watu wake ya kwanza. Hizo zingine za kwako wewe.
Kwa sasa hivi mahusiano tu mzuri na Dida sasa hivi.
Kwani nilikuwa na msemo naye mbaya? Mbona tuko vizuri tu. Tuko shwari kabisa.
Ukikumbuka kidogo nikutoa nje ya mchezo. Hapa katikati kumekuwepo na sintofahamu baada ya mahusiano ya Harmonize na Kajala kuweza kuvunjika, au sio bwana? Na leo amefanya place na waandishi, kazungumzia hili swala la mahusiano yake kata Kajala ambavyo alivyokuwepo mpaka kuvunjika. Lakini pia kuna issue ambayo sasa hivi na trend sana kwamba Harmonize kuna mtu ambaye yupo katika mchakato kuanza kudate naye. Na issue izungumza DC wa Insta, namzungumzia Mwijaku.
Sio kudeti naye, yupo tayari rasmi. Kudeti naye ndo nini sasa?
Hebu tuweke hili swala vizuri.
Wewe kudeti naye wewe unamdetisha.
Ndio nakuuliza sasa wewe, tuweke sawa hili swala.
Ndio jambo liko hivyo, mambo fawaksha, mambo meupe kama tishu. Yaani mambo yanaeleweka kama unavyoona, picha kubwa, bango kubwa.
Tusamee basi, huyo mrembo ni wa wapi Tanzania
Asubutu wewe, afikiri nataka mwanamke sana sugu. Taksi mwanamke ana sugu kama vile kapewa tenda kupiga watoto makonzi. Mambo meupe nimekwambia. Mambo zati zati zea zea. Mambo sisi sisi. Subiria. Na sasa hivi ndio tumwambia kabisa Konde kwamba biashara kutafutia wanawake ambao hawaeleweki, hawana formula, wapo kama mkate wa kumimina tutaki. Tunataka wanawake ambao tayari wapo unique. Tuletee wanawake ambao wako smart. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo anakuja shemeji tayari kashatimba hapo.
Kwa hiyo mjini sasa hivi.
Leo hapo naweza kwa surprise kubwa, tulia nimekusanua hilo.
Hapo vizuri.
Yaani hiyo leo weka hapa. Kwa siku au red carpet utamwona mtoto anapita hapa na hatua zake anapima kiwanja.
Yeah.
Umetisha sana pia na damu yangu. All the best.